Wewe tangu umepata akili timamu ushe kuishuhudia Simba inafungwa tu robo finali nyumbani.
Sasa kwamba wameupiga mwingi, lakini wamecheza sana mpira, wameprocess sana.
Wamepiga mwingi wapi? Wamecheza nini? Mpira magoli kaka. Mpira ni magoli. Nafasi moja funga, biashara ishe. Timu washambuliaji wanapata nafasi 11, wanashindwa kufunga hata moja. Alafu unatoka hadharani unaenda kuilaumu serikali. Ikusaidie nini hapo?
Wanasema Yanga kama inadeka sana kwa serikali, inadekezwa.
Kaka, mimi nilikwambia kama una watoto wawili, mtoto mmoja kapata 0, mtoto mmoja kapata moja, wewe unaondoka na nani?
Sasa utakuwa umsaidie yule ambaye kapata zero ili mradi naye amke.
Utamsaidia vipi mtu kalala usingizini? Alolala hamshwi.
Utakuwa umsaidie mradi aamke kama mwingine. Kwa hiyo
Nimekuambia hivi, alolala hamshwi. Wache walale. Serikali inataka kujivunia kwamba utawala wa awamu ya sita chini ya mama yetu nani, Rais Samia Suluhu, timu inaingia nusu finali. Sio jambo la kifahari. Sasa kwa nini usiwapeleke wananchi wako? Kwa nini usiende kuongeza nguvu kule Afrika Kusini? Eh? Wewe unataka kudeka, yaani wanadeka. Mtoto wa kiume, mtu ana miaka 50 anadeka pelekwa Misri. Eh? Kaka, anatukosea. Sisi tunamheshimu, lakini hapa unapoelekea tutamkosea heshima. Sisi tulitarajia Kisugu atakuja atatuelezea mikakati ya timu yao. Bwana, sisi tunakwenda Misri kutokana na kikosi chetu kilichokuwa dhaifu, tuombeeni dua kama tulivyoombea mechi ya juzi wakafungwa moja. Maana kuwa unaweza kufungwa hata 3, 4. Dua zetu zile. Wewe hujui?
Awe dosi Simba hii
Simba hii ilofungwa 5 na Yanga.
ile kupigwa 4 kule zile Al Ahly.
Simba hii ilofungwa 2 na Prison.
Kwa kusema Simba huko haitoboi.
Kaka, kama watahitaji tuombe dua watafungwa hata moja tena. Lakini hakuna maajabu yoyote ambayo Simba atakwenda kutuletea. Yaani usitarajie kwamba siku ya Jumamosi patakuwa na story tofauti zaidi ya Simba kutolewa kwenye mashindano. Hakuna.
Kumbuka na wewe Yanga unacheza eh?
Brother, mimi nacheza. Mimi nacheza kweli. Mimi sishiriki, mimi nacheza. Kuna kucheza na kuna kushiriki. Umepata nafasi ya kushiriki hizi hatua mara 5 mfululizo, unaishi hapo hapo. Wewe unacheza, unashiriki.
Kwa kunaambia nyinyi mnapita kwenda nusu dhidi ya Mamelodi.
Hujui hilo? Hujui? Sisi tunaenda kucheza na timu ambayo imefika hatua yake ya kutolewa. Na bahati nzuri huyu Mamelodi anatolewa kwa aggregate za magoli. Asi tunatoka moja moja kule. Nani anatoka? Eh?
Hmm?
Tunatoa moja moja kule, nani anatoka?
Mamelodi.
Sasa mimi nakwambia kupitia Bato TV, Mungu akijalia, siku ya Jumamosi au Jumapili Tanzania itatoa tamko la kwenda kuwapokea mashujaa
Kwa matokeo Yanga Africa.
Yanga Afrika.
Simba.
Siku ya Jumamosi ama Jumapili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake inayosimamiwa na Mheshimiwa Ndumbaro watatoa tamko kwamba hao ndo mashujaa wetu.
Hivi kwa mfano Young Africans dosi, kama unavyozungumza, Young Africans wanatolewa dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao ndio mmeenda kwa mwembe kubwa sana, na wanasimba wengi wanaamini ya kwamba sapoti kubwa mmepewa nyinyi kuliko wao. Hapo Simba wao ambao wanaonekana wameenda kinyonge pale Misri wanapata matokeo na wanavuka kwenye nusu finali. Hivi ndugu yangu, utakaa kwa amani kweli mjini hapa? Wewe ambao unaamini kwamba wanaamini kwamba nyinyi ndio mmependelewa, wanaenda kutoboa.
Yaani kitu usichokifahamu, Simba tangu inaumbwa hajawahi kumfunga Al Ahly katika dimba la Cairo.
Nyingine.
Simba hajawahi kumfunga Al Ahly katika dimba la Cairo. Wao wenyewe wanajua kwamba tunaenda kuchezea vita. Wao wenyewe wanajua kwamba sisi tunakwenda kukamilisha ratiba. Huwezi ukatarajia nusu fainali ikiwa una wachezaji wanakosa nafasi 11. Hizi hatua ni za kiume. Hizi hatua ni za kikubwa. Na ili uvuke hizi hatua lazima uwe na wachezaji wakubwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini siku ya Jumamosi au Jumapili, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yake itazungumza namna kwenda kuwapokea mashujaa wa Tanzania kutoka South Africa.
Okay. Wanakwambia kwamba msimu mwaka jana Young Africans waliweza kupewa ndege kwenda Algeria. Mkatamba sana ndege ya mama, lakini wenzenu wameenda kinyonge ndugu yangu.
Wanakuambia mashabiki sio Kisugu tu, wale mashabiki maarufu maarufu. Hivi si umeona mashabiki walioenda eh?
Mashabiki mmeona na nimepata nani mashaka sana.
Umeona Kisugu ule? Umeona?
Yaani licha ya kumwaga jasho na damu kwenda kuzungumza kuhusu timu yake kwamba mashabiki wako wanabaguliwa na serikali. Kwanza, yani hapo ndo tutakujua kwamba serikali inafanya kazi yake kiweledi. Sasa Simba yenyewe imeshindwa kumwamini Kisugu kwenda naye Misri.
Utakusema Kisugu kaachwa.
Anaweza kwenda, ataongea lugha gani?
Sasa mbona alienda kwenye AFCON?
Kaka, AFCON kaenda na Makame. Makame anamtafsiria, wewe shahidi.
Mbona alienda Ndola dhidi ya Power Dynamos?
Ndola Zambia wanaongea Kiswahili fasaha kina Chama. Misri wanaongea Kiswahili gani kule? Mimi nilijua kwa namna anavyomwaga jasho na timu yake, kwa namna anavyotoka damu na timu yake, anavyoisemea, nilijua katika huu mchakato anaoibeza serikali na yeye atakuwepo.
Wasema Simba pia mimi mdharau, nataka useme hivyo.
Braza, Simba haijawahi kumthamini Kisugu hata siku moja. Kisugu hajulikani Simba, Kisugu tunamjua sisi vijiweni. Nyinyi waandishi hamjui? Au mnataka ili tumpindishe pindishe? Unajua kutafikia wakati sisi tutasema ukweli kuhusu Kisugu. Itafikia wakati tutasema ukweli.
Sisi tunataka huo ukweli, tupe ukweli.
Sasa hatuwezi tukamzungumzia ukweli moja moja kama itakuwa yeye mwenyewe haiko tayari kuzungumza. Kama sipobadilika Kisugu, tutamsema ukweli wake.
Tupe ukweli, tupe kidogo.
Braza,
Kumbe kuna ukweli wa Kisugu.
Simba, yani Simba inashindwa kumchukua Kisugu.
Na anapambana.
Simba inashindwa hata kumweka kwenye peji yake.
Eh?
Kuchukua picha ya Kisugu kuiweka kwenye peji ya Simba.
Mzee, kwa nini?
Simba haimjui Kisugu.
Au haimtaki?
Haimtaki kabisa. Yaani kwa namna Kisugu anavyovuja jasho na damu, Kisugu angekuwa iko timu nyingine. Kisugu ingekuwa sasa iko nafasi nyingine.
Kama ingekuwa timu gani?
Wewe mwenyewe unajua timu yenye hisani, timu ambayo inaishi na wananchi wake kwa wema.
Unataka kusema kwa mfano Kisugu angekuwa Young Africans sasa hivi Kisugu angekuwa pengine yuko level nyingine, hata maisha yamebadilika kiasi kikubwa.
Asingeishi maisha yake anapanda daladala.
Eh?
Yaani unaishabikia Simba zaidi ya miaka 20, unaisemea Simba zaidi ya miaka 20 mpaka leo unapanda daladala tena kwenye ulimwengu wa Instagram. Unatarajia nini? Au unapata picha gani kwamba Kisugu na Simba hawana maelewano? Sisi tumemjua Ahmed Ally juzi. Lakini leo hii kawa msemaji wa klabu ya Simba na anafanya kazi yake vizuri. Kisugu tumemjua Simba zaidi ya miaka 20. Lakini mpaka leo hata kuwekwa katibu wa matawi kashindwa. Sasa kama mtu huyu kwenye tawi anashindwa kuaminiwa, ataaminiwa klabuni? Kama klabu yake haimuamini, serikali itamwamini kumpeleka Misri huyu?
Unadhani kwa nini haimwamini kama unaozungumza?
Kaka, kama ingetokea Kisugu ameenda Misri, balozi ya Misri ingetangaza kupotea kwa Watanzania. Haki ya Mungu mimi nakwambia, mimi Kisugu namjua.
Eh?
Wewe Kisugu mjui?
Kwa kama angeenda Misri
Balozi ya Tanzania Misri ingetangaza kupotea kwa watu.
kupotea kwa Kisugu.
Kupotea kwa Kisugu.
Kwa nini?
Kwa sababu hana hadhi na Misri.
Kwa hiyo angepotea kivipi?
Kwa sababu hana elimu ya kuishi Misri. Mimi nimwambie, kama atashindwa kuiomba radhi serikali, sisi wadogo zake, sisi watani wake tutamwombea radhi.
Nitamwombea msamaha.
Kupitia Bato TV tunamuomba waziri wa michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro aende akamsemee ukiumbe wa watu. Sio makosa yake, ni mfungo.
Akamsamehe.
Mheshimiwa Ndumbaro, huyu Kisugu msamee. Kisugu amekukosea wewe na amelikosea taifa. Kisugu amemkosea Mheshimiwa Ndumbaro, akalikosea taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini sasa zungumzia haki ya wana Simba.
Hakuna haki, wao wamepata sifuri, unataka haki ya nini?
Anakuambia kwamba mheshimiwa yeye ni Simba damu, ni shabiki wa Simba, watu wanajua. Lakini pia hata naibu naye ni shabiki wa Simba Sports. Lakini inakuwaje, kwa nini hawa wana Simba wenzetu kama Ali Kisugu anaona hawa wana Simba wenzetu alafu kama wanatutenga? Hii inamaanisha nini? Kuna maana gani hapa?
Na kuongezea tu, hata rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Mheshimiwa Wallace Karia pia ni mwanachama wa klabu ya Simba. Lakini haizi kuunga hoja za hasi kama hizi za Kisugu. Yaani kwa sababu wewe umepata media na hii yote kwa sababu sasa hivi ulimwengu umepanuka sana.
Media inakufuata ulipo, unazungumza unachotaka. Kipindi cha zamani ilikuwa ufanyi mambo haya. Kipindi cha zamani maneno aliyozungumza Kisugu jana yasingerushwa kwenye mitandao. Lakini sasa hivi uhuru umezidi, na ndio maana huyu naye anavuka mipaka. Sasa huyu anaweza kupishana na serikali? Huyu ana nafasi gani serikalini ya kwenda kumbeza Mheshimiwa Damas Ndumbaro? Anamjua? Kisa ni mwanachama wa klabu ya Simba ndo aende akashike utumbo ule. Ile dhamana. Na dhamana hii ikapewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndo ni mwananchi namba moja. Amekwenda kumwambia Mheshimiwa Ndumbaro na kudhamini dhamana. Nenda kaongoze mpira, wewe unajua. Yeye anaenda kumkosoa. Huyu Kisugu ana nafasi ya kumuondoa Ndumbaro serikalini?
Sasa anaumia na timu yake mapenzi.
Anaumia na timu yake, aumia na timu yake jinsi matokeo anayoyapata.
Anaona timu yao kama inatengwa.
Haitengwi, ni haki yao.
Ni yake yao kutengwa Simba.
Ni haki yao kwa sababu wamepata sifuri Benjamin Mkapa.
Sasa
Hivi ngoja, twende. Mechi zimechezwa ngapi? Kwenye yetu ya robo finali zimechezwa ngapi?
Si mbili?
Yanga kacheza. Simba kacheza. Express da Tunis kacheza. Mazembe kacheza. Nani alofungwa kwenye michezo?
Simba,
Na unataka ujue kwa sababu Simba kwa hizi hatua kwa sababu ya kikanuni. Lakini kama ingelikuwa mashindano haya yanastaka yule ule bingwa, Simba singefika hapa. Yanga bingwa Tanzania, Mamelodi bingwa Afrika Kusini, Al Ahly Misri, Aseki Ivory Coast, huyu Petro Angola, Mazembe Kongo. Simba bingwa wa wapi? Wewe unakwenda kulalamika umetengwa na serikali? Huyu ambaye kamwaga jasho kwenda kuchukua ubingwa wa nchi aseme nini?
Young Africans.
Yeah. Brother, hawa mashabiki wa Yanga waliokwenda kule ni kidogo. Mimi nilitarajia serikali itapeleka mashabiki zaidi ya 50,000 au 25,000, twende kagawane nusu kwa nusu na wa South Africa. Alafu kwenye huu mchakato Yanga iliweka utaratibu kwamba jamani, sisi tuna safari ya kwenda South Africa. Mwenye kutaka nauli 600,000. Watu walitoa kutoa.
Unajua.
Kaka, wametoa zaidi ya watu 20, 600,000 600. Lakini serikali imeona hawa watu wana moyo. Hawa watu wana uzalendo na timu yao. Wao sio wameambiwa watu 300,000 kwenda Misri, wametoa. Kisugu kapiga kelele kwamba anabaguliwa, katoa 300,000. Yule Dr. Mo kapiga kelele kwenye anabaguliwa, katoa hizo 300,000.
Kisugu sasa kwambia alikuwa ataka atoe.
Ana hela bwana. Ana hela.
Kisugu 300,000 utasome hana.
Kaka, kwenda Misri sio 300,000 kama unavyofikiria. Bado unakwama wapi? Kwenye kazi usilete ushikaji.
Kwa hiyo Kisugu atakwambia kupambania yote Simba hana hela kumpeleka Misri, kuipambania yote Simba kwa miaka yote.
Sio hela kumpeleka Misri. Kisugu hata Tanga pia ataganjia. Mimi nina ushahidi wa meseji zake kwamba safari za Tanga anataka nauli.
Apewe na nani? Na wewe?
Hapana watu wake.
Eh?